Bora Nyumba Aminifu. Mimi jina langu ni Frank Kashunde. Ni matumaini yangu jambo popote pale ambapo unatufuatilia msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na radio shirika Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka Gunena mkoani Kagera. Karibu tuweze kwa pamoja kwenye kipindi cha Familia Bora Nyumba Aminifu, lengo mahususi ikiwa ni kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na familia, lakini jamii kwa ujumla, ni kutafuta mbinu mbalimbali za kukufanya uishi vizuri na jamii, lakini kutengeneza kizazi chenye tija ambacho hapo baadaye huenda ikawa ni nguzo thabiti katika taifa letu la Tanzania. Moja kwa moja nikukaribishe kwa moyo mkunjufu na wengi utakaowasikia akiwemo Padri Erasto Kamugisha ambaye kwa wakati anakwenda kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Padri Erasto Kamugisha, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Tumaini letu Padri Erasto, karibu tufungulie kipindi chetu kwa sala.
Asante na shukuru kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa.
Amina.
Amina.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi unayotukirimia pasipo mastahili yetu. Ni kwa huruma na upendo wako tumeiona siku ya leo na tumekifikia kipindi chetu cha Familia Bora ambacho daima tunashirikishana yale tunayojifunza kutoka kwa Kristo ili kuzijenga nyumba na familia zetu kuwa bora na aminifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi sote, waandaaji na wasikilizaji, tuchote baraka na neema katika kipindi hiki na tuweze kuyaishi maisha yetu vema na vizuri ya kupendezayo wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Amina. Asante Padri Erasto Kamugisha kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala.
Karibu baba.
Asante. Na msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, popote pale ambapo umewiwa kutufuatilia, karibu niandikie ujumbe wako mfupi kwa kama ni swali au maoni yoyote utakayokuwa nayo, ni kupitia nambari ya 0734069967. Hiyo ndiyo nambari ambayo unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi. Na kwa wakati huu nimkaribishe Pasco pamoja na Melania Maziku, wadau wakitukumbusha yale ambayo tumezungumza kwenye kipindi kilichopita, lakini vilevile wakitupa utangulizi wa kile ambacho siku hii ya leo tunakwenda kukiongelea katika kipindi cha Familia Bora ndani ya Nyumba Aminifu. Pasco pamoja na Melania Maziku, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Na mkaribu sana.
Asante sana.
Asante.
Asante sana kaka Frenki hapo studio, mtangazaji wetu, lakini pia msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, pamoja na msikilizaji wa Radio Mshirika, Radio Mbiu sauti ya Faraja kutoka kule Kagera, na mtazamaji wa Radio Maria Facebook Live. Basi ni mwendelezo, maana kipindi Familia Bora katika Nyumba Aminifu ni kinakupa matukio, kinakupa semina, kinakupa utamu, mwendelezo wa wewe kuweza kushiriki nasi katika kuzungumzana, kushirikishana mambo mbalimbali ambayo yanaweza kutusaidia. Tulikwisha ianza mada juu ya mambo 10 msingi yanayoweza kumsaidia mwanafamilia, mwanajumuiya Kuwa hai katika maisha yake ya Kikristo, akiwa hapo nyumbani kwake, akiwa kwenye jumuiya au akiwa kwingine kokote. Sasa haya mambo 10 tulikwisha yaona juma lililopita na lile lililotangulia, tumekwisha ona mambo manne Melania.
Ndiyo.
Tukiwa pamoja nasi Pasco na Melania, lakini tuko pamoja na Bwana Gordon na mkewe Rosemary Ronyagira, lakini pia pamoja na dada Consolata, Bi Consolata huyu kutoka kule Njombe, na Padri Erasto amekwisha tufungulia hivyo. Basi kumbuka kwamba katika yale mambo 10 msingi tumekwisha ona manne na leo tutaanza la tano. Tuliona tukatafakari juu ya sala, tukatafakari juu ya umuhimu na ulazima wa neno la Mungu, lakini pia tuliona juu ya umuhimu wa kukubali kuteseka katika kutenda mema na kufanya kazi kwa bidii. Haya manne ndio yaliyotangulia katika yale 10 ambayo Melania katika kipindi kile cha kwanza alitutajia. Sasa juma lililopita tulimalizia hapo katika kule mtu kufanya kazi kwa bidii, lakini kuwa tayari, kuwa mnyenyekevu na kuwa tayari kuteseka katika kutenda mema, kwa sababu wengi huchoka. Lakini tulisoma kwamba Mtume Paulo aliwaandikia Wagalatia sura ile ya 6 aya 9 akisisitiza kwamba mtu endelea kutenda mema, usichoke, kwa sababu usipochoka, usipozimia roho, anasema utavuna kwa wakati na mbinguni utafika.
Usichoke.
Sasa hili ndilo ambalo tunalitafuta. Tunataka kufika mbinguni. Kwa hiyo tunapewa hilo kwamba tunatakiwa tuendelee kutenda mema, kuwatendea wenzetu mema, kuwa tayari kutumika, kumtumikia Mwenyezi Mungu pamoja na magumu yote, lakini tuwe tayari, tusije tukakata tamaa, kuteseka hata kama ikibidi, kutoa sadaka kubwa, hata kama kufa kama vile alivyokufa Kristu.
Sadaka kwa
Lakini hata mitume wengine tumewaona, kina Mtume Yakobo wa kwanza kabisa katika mitume kukubali kuteseka, lakini si tu kuteseka, kukubali hata kufa kwa ajili ya Kristo. Kwa hiyo hayo ndio tulikuwa tumeyaona kwenye juma lililopita, na tukaona msisitizo huu sala. Kuna baadhi huwa wanafikiri sala iwepo tu pale ambapo ana matatizo. Wanasema I see, umehangaika sana, si ungejaribu basi na kwenye maombi. Yaani eti umeshahangaika sana huko, sasa unajaribu kwenye maombi, ina maana kwenye matatizo tu. Kumbe tuliona Melania hapa alituambia maana ya sala, maana ya kusali, kwamba kusali ni kumwinulia Mungu moyo kwa kumsifu, kumpa Mungu sifa, kumshukuru, kumuomba na kutenda kadiri ya mapenzi yake.
yale yaliyo mema.
Kwa hiyo hayo tuliyaona katika majuma mawili haya yaliyopita, na leo tukasema hapana, leo tutaenda na lile jambo la tano kubwa kabisa. Hili jambo Melania,
Hili jambo baada ya kuona hayo yote, sasa tutaingia kwenye jambo la tano ambalo ni amri za Mungu. Tutapita hatua kwa hatua, tutaongelea kwa pamoja kuhusu amri za Mungu, kila mmoja kwa kadiri ya kile alichokiandaa. Tunajua kabisa amri za Mungu zipo katika kutuongoza katika maisha yetu, na tunajua kama kwa mfano amri ya kwanza ya Mungu, ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Amri hii inatufundisha sisi kwamba tunapaswa kuwa na imani, matumaini na mapendo juu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama tulivyoongea katika vipindi vingine kuhusu Mungu, yeye ndo anayejua mipango aliyotupangia. Kwa hiyo tukiwa na imani naye, tukiwa na matumaini na mapendo, kwa sababu yeye ndo mwenye upendo mkuu kuliko wengine, tutayaweza yote. Na katika hayo tunapaswa kumtegemea yeye, kwa sababu yeye ndo anayetujua jinsi tulivyo. Yawezekana watu wakawa wana maanguko mbalimbali au masumbuko mbalimbali katika maisha, wakaanza kutafuta miungu wengine, wasijue kwamba Mungu Baba ambaye ametuumba, ametufanya tuwe hapa sisi kwa jinsi tulivyo, ndio anayejua mipango aliyotupangia. Tuna mifano mingi katika familia zetu au maisha ya kila siku katika jamii zetu. Mwingine inawezekana anajenga nyumba yake, anaweka zindiko. Anaweka zindiko akitumaini juu ya lile zindiko kwamba linaweza kumsaidia, kwamba kusiwe na maovu, kusiwe na changamoto yoyote ambayo inaweza kumsonga ndani ya nyumba yake, asijue kwamba anaenda kinyume na amri za Mungu.
Zindiko letu katika maisha yetu ya kila siku ni Mungu, ni sala, hasa misa takatifu kama Wakatoliki tulivyo. Tujue kwamba tunapaswa kumtumainia Mungu, imani yetu iwe kwa Mungu na si kwa kuweka mazindiko yale ambayo hayatakiwi katika maisha yetu ya Kikristo. Tunataka kufanya zindiko, ni kubariki nyumba, tunapaswa kumwita padri abariki nyumba. Hiyo ndio imani yetu inavyotufundisha. Mwingine anasema katika maisha yangu ya kila siku nataka nimlinde mme wangu, niwalinde watoto wangu, basi kuna mtaalamu fulani najua yule anaweza kunisaidia kwa karibu. Tunaambiwa kwamba hapo tunapotoka hatuna imani na Mungu aliyetuumba, tunaanza kutafuta miungu wengine. Tunapaswa kusimama na Mungu Baba ambaye ametuumba, ambaye anatuambia sisi tumtumainie yeye kila siku. Yeye ndo anayejua mipango yetu. Ukisema unamtafuta mtaalamu aje kukusaidia ndani ya familia yako au mambo yako au shughuli zako zozote zile, basi huyo ni Mungu mwingine ambaye hana nguvu juu ya Mungu ambaye tunatakiwa kumwamini.
Na kwa nini tutakwenda kwa kina sana kwenye eneo hili la amri za Mungu, amri za kanisa, lakini pia tutaangalia kuna sheria za nchi, kuna miongozo mbalimbali sehemu za kazi na kokote kule. Tutaona kwa undani, tutaenda taratibu kwenye hili eneo, kwa sababu kitu kikubwa kabisa, adui mkubwa kabisa wa maisha yetu ya kiroho ni dhambi.
Ni dhambi.
Sasa dhambi, kama tumekwisha jifunza tukajua dhambi ni uasi. Dhambi, kuna dhambi za mauti, kuna dhambi nyepesi kadiri ya waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ile ya 5 aya ya 15 hadi ya 16. Sasa kama kuna dhambi nyepesi na dhambi za mauti, ni nini hizi? Kwa hiyo ndio maana tukaona kwamba kuna haja ya kukaa kwa muda kwenye eneo hili la amri za Mungu na amri za kanisa, kwa sababu dhambi ni uasi, na uasi huu ni wa kumuasi Mungu kadiri ya waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ile ya 3 aya ya 6, kuanzia aya ya kwanza hadi aya ya 6 utasikia haya. Unapomwasi Mungu, ina maana unavunja amri zake, hutaki kumtii yeye, unakufuru, hutaki kufuata mapenzi yake. Yote haya ambayo yako kwenye hizi amri ndio ujue kwamba yafaa sasa tuzijue hizi amri ili tuweze kwenda sawa sawa. Hivyo basi tuko pamoja na wenzetu Kashonde, basi tunakurudisha kwako. Basi kuna wenzetu Gordon pamoja na mkewe Rosemary pale, basi wanaweza kutupeleka taratibu tuanze kwenda katika hii safari. Amri za Mungu ni kitu kikubwa kweli, kwa sababu ndimo hekima zilimo, kwa sababu ndio Mungu mwenyewe yuko humo. Kwa hiyo kama mtu anatafuta hekima ni kuzijua hizi. Hata Bwana wetu Yesu Kristo, yule kijana alipomwendea anamwambia, hivi Yesu, hivi nifanye nini niupate uzima milele?
Niweze kupata kupata.
Akamwambia, bwana mdogo, hivi unazijua amri? Ilikuwa kwenye Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 21. Kwa hiyo amri za Mungu ni za muhimu hivi kiasi kwamba maisha yetu yanaweza kuwa mepesi na maisha yetu yanaweza kuwa rahisi kufika mbinguni. Kwako mtangazaji wetu Frank Kashonde.
Na nakushukuru sana Pasco pamoja na Melania Maziku, walau kwa machache hayo ambayo mmeweza kuyaongelea. Naamini kwamba msikilizaji wa Radio Maria Tanzania anajua ni kipi ambacho tunakwenda kukiongelea siku hii ya leo. Msikilizaji, niandikie ujumbe wako kupitia nambari ya 0734066967, na kwa wakati niende kwake Gordon katika mwendelezo wa mada hii. Gordon, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Na moja kwa moja ni kukaribishe tuendelee katika mada hii kubwa ambayo siku hii ya leo naamini yeyote ambaye atafuatilia yapo mengi ya kujifunza leo. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Basi na mimi niko na mke wangu Rosemary, nitaongelea na yeye baadaye atamalizia kuhusiana na mada hii ya leo. Na mada ya leo ambayo tunaongelea, nikianza kuwashukuru kwanza Father Erasto Kamugisha na kumshukuru Mr. and Mrs. Pasco Maziku pamoja na Frenki Kashonde hapo studio. Basi tunajaribu kuzama zaidi kuangalia umuhimu katika kushika amri za Mungu pamoja na amri za kanisa. Lakini tunaanza kujiuliza, kwa nini kushika amri za Mungu? Kwa nini amri za kanisa?
Tunaona hii ahadi kwa Kristo mwenyewe kwamba nia ni katika kupata uzima wa milele. Tunamwona Yesu katika Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 14 akisema, mkishika amri zangu mmekuwa rafiki zangu. Sasa tunajaribu kuangalia kwa nini tunatakiwa kupata uzima wa milele. Na hicho ndo ambacho tunajaribu kukiangalia. Huu uzima wa milele kuna nini huko, kusudi tuzishike hizi amri za Mungu. Na vile vile tunajaribu kuangalia maagizo ya Yesu mwenyewe anaposema tukitenda atuamuruyo tutapata uzima wa milele. Kwa hiyo hizi ni tuseme tumeamriwa na Kristo kufanya hivyo. Tumeamriwa na Kristo kufanya hivyo. Na katika amri za Mungu ukiziangalia ambazo Musa alipewa na Mungu katika mlima Sinai, ukiangalia Kutoka 20 mstari wa kwanza mpaka 17, zimegawanyika katika mahusiano yetu na Mungu na mengine ni mahusiano yetu sisi kwa sisi. Na ndio maana tunaambiwa amri kubwa kabisa ni upendo, ambayo inakuja inazibeba hizi pamoja na amri za kanisa. Lakini kwa kuziangalia kwa umoja wake hizi amri zinaturudisha katika vitu vya msingi vya mahusiano yetu ya jinsi ya kushika amri za Mungu, lakini jinsi ya kuishi na jirani na umuhimu wake na faida. Mtu ambaye hataki kuzishika hizi amri za Mungu, tumeona kabisa tunaambiwa Mungu anasema kwamba lahana.